Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tumekutana hapa siku hii uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma, nikiwa na kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu nchini kwa ajili ya kufanya ufunguzi rasmi wa maadhimisho haya, ambapo ufunguzi unafanyika pia kwa kushiriki Sepesha Rushwa Marathon. Leo asubuhi tulikuwa na Sepesha Rushwa Marathon. Ndugu washiriki, wanahabari, kama mnavyofahamu, mwaka 2016 serikali ilianza kuadhimisha siku mbili za kimataifa, yaani tarehe 10 Disemba ya kila mwaka, siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa pamoja na siku ya kimataifa ya haki za binadamu, ambazo kwa Tanzania huadhimishwa kama maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Hivyo huu ni mwaka wa 8 wa maadhimisho haya kufanyika pamoja. Maadhimisho ya mwaka huu yanaadhimishwa sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya tamko la haki za binadamu, yani tunasema Universal Declaration of Human Rights. Na niseme tu kwamba ni tamko ambalo limeainisha haki za kiraia, kisiasa, kiutamaduni na kiuchumi. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeweka tamko hili katika katiba, ambapo Tanzania ni ibara ya 9 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu, ikimaanisha Universal Declaration of Human Rights. Ndugu wa Tanzania wenzangu, niseme tu kwamba jukumu kubwa la serikali yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo usimamizi wa maadili, haki za binadamu na mapambano dhidi ya rushwa ni suala la msingi linalotakiwa kuwa endelevu ili kuchochea utoaji huduma inayokidhi mahitaji ya umma. Ili serikali iwahudumie ipasavyo wananchi walioiweka madarakani kwa mujibu wa katiba, ina wajibu wa kusimamia vyema matumizi ya rasilimali za nchi kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa mantiki hiyo, tunapoadhimisha siku ya maadili ya haki za binadamu, ni fursa nzuri ya kujitafakari tulikotoka, tulipo na tunakokwenda katika ujenzi wa uchumi na uboreshaji wa huduma kwa watu wetu. Usimamizi madhubuti wa maadili na kuzingatia haki za binadamu utajenga mazoea na hatimaye kuwa utamaduni wa jamii nzima. Nipongeze kamati ya maandalizi kuleta wanafunzi hapa, na hawa wanafunzi ndio kizazi kinachokuja. Kwa kweli wanapaswa kuyajua haya masuala ya sepesha sepesha. Na nichukue nafasi hii kwa heshima ya pekee kabisa kumshukuru sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora na kuweka miundombinu stahiki kusimamia masuala ya haki za binadamu, ikiwemo muhimili imara wa bunge ambako unatunga sheria, muhimili imara wa mahakama ambako unatafsiri sheria, lakini pia serikali imara. Lakini pia pamoja na hayo, tunayo tume yetu ya maadili na tuna tume ya kudhibiti masuala ya rushwa, tuna tume ya haki za binadamu na utawala bora. Miundombinu yote hii Ipo imara chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Rais wetu oye! Na DJ wetu oye! Aya, DJ unatakiwa kusindikiza salamu hizo. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana. Maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema mapambano dhidi ya rushwa, zingatia maadili, zingatia utu, zingatia uhuru na haki kwa watu wote na maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka, kwani inatufanya tutafakari kwamba ili tupate maendeleo lazima tuzingatie maadili, lazima tuzingatie utu, lazima tuzingatie uhuru na haki za binadamu kwa watu wote, ambayo ni masuala ya msingi sana kwa ustawi wa taifa letu na watu wake. Katika hili tumeshuhudia Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan akihubiri masuala haya kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ameunda Tume ya Haki Jinai, hii yote kuboresha masuala ya maadili, masuala ya utu, uhuru na haki za binadamu. Tunamshukuru sana rais wetu, na Tanzania imeendelea kuwa mfano sio tu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya Afrika, lakini duniani kote. Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana kwa mikakati hii ambayo umeiweka na kuiwezesha. Tunakushukuru. Hivyo ni muhimu kukumbushana na kuelimishana kuhusu masuala ya maadili, ethics, kupinga rushwa na kukuza na kulinda haki za binadamu. Mchana wa leo naomba kila mmoja wetu hapa aendelee kuwa balozi wa kupinga rushwa. Kunapokuwa na taarifa kama hizo, msisite kutoa taarifa. Masuala ya rushwa hayapaswi kuwepo. Na maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa na shughuli mbalimbali zenye madhumuni ya kufanya masuala hayo ya sepesha rushwa, ikiwa ni pamoja na shughuli ya hapa leo asubuhi. Sepesha rushwa tumeanza na marathon. Vijana wetu, watoto, wazee, wanawake, wanaume, wote tumeshiriki Sepesha Rushwa Marathon. Leo hii tumeshuhudia majaji wenye viti nguli wa nchi yetu wako hapa asubuhi ya leo. Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu, mwenyekiti wa Tume ya Maadili, majaji wastaafu, magwiji wa sheria, wabobezi, wasomi. Hapo vipi? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na DJ wetu oye! Hizi ni dalili njema. Majaji hawa hawajastaafu bado kimazoezi, wako hapa tangu saa 12 kuonyesha kwamba Tanzania ipo imara. Tunawashukuru sana sana uwepo wenu na timu zenu. Hizi ni dalili njema kabisa. Lakini pia tutakuwa na shughuli ya jukwaa la kitaifa la mapambano dhidi ya rushwa litakalofanyika kesho tarehe 4 Disemba 2023 kwenye ukumbi wa PSSF Makole Dodoma kuanzia saa 3 asubuhi. Kutakuwa na mada mbalimbali ambapo wataalamu na wabobezi kutoka taasisi za serikali na zisizo za serikali watatuelimisha kuhusu madhara mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu zingatia maadili, utu, uhuru na haki kwa watu wote kwa maendeleo endelevu. Lakini pia kutakuwa na programu za elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari kuhusu haki za binadamu, maadili na juhudi dhidi ya rushwa.
Mtakumbuka Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia, na huu ni ukweli, rushwa ni adui wa, tufanyaje? Tuepuke. Haya, twende, mwambie jirani yako, rushwa ni adui wa haki, tuepuke. Mwambie jirani yako rushwa. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Programu za elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari kuhusu haki za binadamu, maadili na juhudi dhidi ya rushwa zitaendelea. Vile vile kutakuwa na wiki ya huduma kwa wananchi kuanzia tarehe 5 mpaka 10 Disemba kwenye viwanja vya Nyerere Square. Wote mnakaribishwa. Kiingilio ni bure. Kiingilio ni miguu yako, ambapo wananchi watapata huduma mbalimbali za kisheria. Kutakuwa na usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5. Tunasajili watoto chini ya umri wa miaka 5 bure. Wanastahili kupata cheti cha kuzaliwa bure. Rais Samia ametuelekeza mwende mkasajili watoto chini ya umri wa miaka 5. Vyeti hivi vinasaidia wanapoingia shule za msingi, wanapoenda vyuo vikuu, wanapotafuta ajira. Ametuambia mwende Watanzania milioni 61 mkawasajili watoto chini ya umri wa miaka 5, wajue kwamba serikali yao inawapenda. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini pia kuwajengea uelewa juu ya haki za wajibu, maadili na madhara ya rushwa. Lakini pia tarehe 10 Disemba ni siku ya kilele pale Nyerere Square kuanzia saa 3:30 asubuhi, ambapo kutakuwa na viongozi mbalimbali, wananchi, watumishi wa serikali na kuwakilisha na mashirika yasiyo ya kiserikali na wanafunzi pia wanakaribishwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu na washiriki hapa, tunapoadhimisha siku hii muhimu ya maadili na haki za binadamu, ni jambo muhimu tukumbuke kuwa tunapaswa kutekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa na hivyo kuepuka kuathiri haki za binadamu kwa kushiriki rushwa. Wakati mwingine haki hizi za binadamu huathiriwa na tabia za baadhi ya watu watendaji wasio waadilifu, ambapo rushwa huwa kigezo cha mtu kupata haki za msingi. Hilo halipaswi kuwepo, na tunapoona hali kama hiyo tuwe mabalozi, tutoe taarifa haraka sana, mara moja, ili haki itendeke. Hivyo wiki ya huduma kwa wananchi inayoanza tarehe 5 Disemba 2023 na kuhitimishwa tarehe 10 Disemba, kimsingi itatoa fursa kwa wananchi kufika katika viwanja vya Nyerere Square na kupata huduma pamoja na elimu kuhusu taratibu za kupata huduma kutoka katika taasisi zitakazoshiriki. Nitumie fursa hii kutoa mwaliko kwa wote, karibuni sana viwanja vya Nyerere Square kuanzia tarehe 5. Taasisi zitakazoshiriki kutoa huduma ni pamoja na taasisi zetu 7 simamizi za maadhimisho haya. Taasisi hizo ni Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Wizara ya Katiba na Sheria, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Tume ya Utumishi wa Umma, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi, Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Vile vile watakuwepo Mahakama ya Tanzania, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini na shirika la Anti-Corruption Voice Foundation pamoja na wadau wengine. Kwa mantiki hiyo, nawasihi sana ndugu zangu waandishi wa habari, msaidie kufikisha ujumbe huu kwa wananchi ili waweze kunufaika na maadhimisho haya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wote ni mashahidi kuwa uwepo wa vitendo vya rushwa Unaifanya serikali kushindwa kutekeleza ipasavyo jukumu lake la kuwahudumia wananchi ipasavyo. Hii ni kwa sababu miradi ya maendeleo hushindwa kufanyika au kufanyika kwa kiwango cha chini kutokana na fedha zinazotengwa kutekeleza miradi hiyo kuingia katika mikono ya watu wachache. Na ndiyo maana serikali yetu imekuwa ikifanya juhudi kubwa kudhibiti rushwa nchini, na ninyi nyote ni mashahidi kwa kuwa mlisikia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akielekeza TAKUKURU kufanya ufuatiliaji katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kukabiliana na ubadhirifu ikiwemo rushwa. Vita hii bado ipo. Nasi wananchi, wanahabari, tujitahidi kutumia vizuri kalamu zetu katika kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kushiriki kwa vitendo katika kukataa na kufichua vitendo vya rushwa. Kama tulivyosema, rushwa ni adui wa haki, tuepuke. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mtakumbuka Mheshimiwa Rais akiwa ziarani Arusha tarehe 23 Novemba 2022 alizungumzia ahadi ya serikali kwa wananchi kwamba ifikapo 2025 nchi nzima itakuwa na umeme wa 100% na huduma ya maji kwa asilimia kati ya 95 na 100 mjini na walau 85% vijijini. Lengo litafikiwa iwapo kila Mtanzania kwa nafasi yake atatekeleza wajibu wa kikatiba wa kutunza rasilimali za nchi na kuzuia aina zote za rushwa na uvunjifu wa haki za binadamu nchini. Ndugu washiriki na waandishi wa habari, nachukua fursa hii kuwashukuru wote mlioshiriki hapa leo, wakiwemo waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kufika katika uzinduzi huu kwa wingi, kuwahimiza wananchi kujitokeza katika viwanja vya Mwalimu Nyerere ili kupata fursa ya kutoa maoni yao na pia ufafanuzi wa baadhi ya masuala yanayohusu haki za binadamu na utawala bora. Karibuni tushirikiane pamoja, umoja ni nguvu. Sasa wakati namalizia, naomba DJ uandae zawadi nzuri kwa vijana wetu wanafunzi, mziki mzuri waserebuke, wasepeshe rushwa hapa. Na leo kwa heshima na taadhima nitawainua wenye viti wetu majaji wastaafu waje hapa high table hapo hapo mbele, tuone kama wanaweza kuswing kidogo, wakiunga mkono sepesha rushwa, sepesha rushwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Baada ya maelezo haya, najua DJ umetuwekea mziki mzuri wa Mama Samia Suluhu Hassan, wa rais wetu. Tunaunga mkono utekelezaji wa ilani. Miaka miwili ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia nchi imetulia. Marais mbalimbali wanakuja Tanzania kujifunza. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaenda vizuri, SADC kunaenda vizuri, AU kunaenda vizuri. Haya yote ni chini ya uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunataka mziki mzito hapa, tusepeshe rushwa kwa pamoja, na liwe ni somo kwa wanafunzi wa baba na wa mama wote, wazee, vijana, tujue kusepesha rushwa. Baada ya maelezo haya, ninatangaza rasmi kwamba maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu Kitaifa kwa mwaka 2023 sasa yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Maadhimisho haya huandaliwa kwa pamoja na taasisi 10 simamizi za maadili, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Taasisi hizi ni Ofisi ya Rais Ikulu, Wizara ya Katiba na Sheria, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Taasisi ya Kuzuia Mapambano ya Rushwa, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma, Tume ya Utumishi wa Umma na Ofisi ya Mkaguzi wa Ndani na Idara ya Ukuzaji wa Maadili ya Utumishi wa Umma. Ushirikiano wa taasisi hizi katika kufanikisha maadhimisho haya, lakini zaidi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ni wa muhimu sana kwa taifa, maana unahakikisha unakuwapo na uzingatiaji wa utu, haki za binadamu, usawa, maadili, uwajibikaji na kupinga vitendo vya rushwa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, ikiwemo kutoa huduma bora kwa Watanzania. Ni wazi kwa kuendelea kushirikiana tukiweka mbele masilahi ya taifa na si ya kitaasisi na kushirikisha wadau wengine waliopo hapa leo na wasiokuwapo, kusudio la kuwa na maadhimisho ya kila mwaka litatimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na kwa niaba pia ya mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho, ninakuomba kwa heshima kubwa na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi utoe zawadi kwa washindi wa Sepesha Rushwa Marathon, kisha uzungumze na hadhira iliyo mbele yako na kutuzindulia maadhimisho haya.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.